Leo ni kwamba ni kichwa cha ujumbe ni kwamba getting closer to God, kumkaribia ama kumkaribia Mungu, getting closer to God. Na tutasoma katika Zaburi 73, Psalms 73. Psalms 73. Wengi wanataka kujua unatoka verse gani mpaka verse gani, lakini tutasoma tu mistari mingi, alafu neema ya Bwana itatosha. Si mistari mingi, ni nyingi sana, ni 28, lakini hatutasoma zote 28, tutasoma kiasi mpaka karibu 20 hapo na kitu na moja, 22, lakini hata tunaweza enda tukikatakata kulingana na umuhimu wa verses vile zilivyo. So tutasoma tu kwanza 1 mpaka 15, alafu Mungu ni mwaminifu. So the Bible says in Message Bible, no doubt about it, God is good, good to good people, good to the good-hearted. But I nearly missed it, missed seeing his goodness. I was looking the other way, looking up to the people at the top, envying the wicked who have it made, who have nothing to worry about, not a care in the whole wide world. Pretentious with arrogance, they wear the latest fashions in violence, pampered and offered, decked out in silk, balls of silliness. They cheer, using words to kill. They bully their way with words. They are full of hot air, loud mouths, disturbing the peace. People actually listen to them. Can you believe it? Like thirsty puppies, they lap up their words. What is going on here? Is God out to lunch? Nobody tending the store. The wicked get by with everything they have it made, piling up riches. I have been stupid to play by the rules. What has it gotten me? A long run of a bad luck. That is what a slap in the face every time I walk out the door. If I would have given in and talked like this, I would have betrayed your dear children. Still, when I tried to figure it out, all I got, I was splitting headache until I entered the sanctuary of God. Then I saw the whole picture. The slippery road you have put them on, with a final crash in a ditch of delusions, in the blink of an eye, disaster. A blind curve in the dark and a nightmare. We wake up and rub our eyes. Nothing. There is nothing to them, and there never was. Praise be to God.
Amen.
Nitafika hapo. Heavenly Father, I thank you as I share this message, O Lord. Your grace is sufficient. Your revelation and anointing is able, Father, to take us through the session as I begin. In Jesus' name I pray. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nazungumzia kuhusu ukaribu wa Mungu, kukaribia Mungu ama getting closer to God. But now I have gone to the story of Asaph, Asaph ni mmoja wa watu ambao pia walikuwa wanamdhamini Mungu, walikuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa wao ni vyombo za Mungu. Lakini kwa sababu ya maisha anatupatia ushuhuda wa alivyokuwa na kutazama Mungu wakati fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So when I talk of getting closer to God, ni kwamba sometimes in life nimekuja kugundua kwamba yaani kujua mambo inachukua time, kujua vitu na kujua watu na kujua hali. Kwa mfano, yani hata kujua tu uelewe, hata kama ni gari kama hii, kuijua hiyo gari ni kazi. Bwana asifiwe sana. Sio gari ni yangu. Najua kila kitu. Si kuna vitu sijui. Ndio hivyo inakuwa na kwamba kwa sababu kuna uwezekano hata watu wanakaa na maneno, lakini kuna uwezekano kusema maneno lakini kuyajua ni kazi. Na ndio ujue hata hiyo gari mpaka uamue unataka kufanya nini? Kujua. Amen. Kwa hivyo hata kukaribia Mungu si automatic kwamba wewe unamjua Mungu kwa sababu unaomba ama unakuja church. Mpaka upapote kwamba unataka kumjua Mungu. Kuna uwezekano ukuja kwako kanisani lakini si karibu na Mungu. Inawezekana maombi hata unaomba kabla ya kukula na baada ya kukula, lakini sio kukua karibu na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. So getting closer ni kumaanisha kwamba umechukua hatua kutaka kujua kweli huyu ni nani na ni nini. Hata katika ndoa inagharimu watu wawili kukaribiana, kujuana, na wanaendelea kujuana tu katika maisha yao, the more wanaendelea kuishi. Amen. Kipsang, umekaa na Mama Kemboi, unamjua? Eh? Unamjua kabisa? Eh? Una uhakika unamjua kabisa? Ama kuna maneno bado unaendelea kujifundisha kumjua? Bado. Bwana asifiwe sana. Ite unamjua Manu? Ama kuna vitu bado unasoma kumjua? Kuna vitu bado unasoma. Vero, unamjua Kevo? Bado kuna vitu zingine tu. Bwana asifiwe sana. Mama Kale, unanijua? Bwana asifiwe sana. So ndio nimesema you purport to know. Kila wakati unakuwa oh, kumbe. Oh, kumbe. Oh, kumbe. Sawa sawa. So it is a process. Getting closer to God ni process. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So huenda wewe, niliambia watu mfano, ukitoka Western Manu, kama unakuja hapa sasa kwa church. Sawa sawa. Umetoka wapi? Western. Umekuja, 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 sasa uko Salgaa. Utatuambia aje? Utatuambia uko mbali? Hapo utasema nimekaribia. Lakini uko wapi? Mimi nimekaribia sasa siko mbali, lakini uko Salgaa. Sawa sawa. Wakati utafika sasa ni Naivasha. Unaona anasema nimefika, lakini ukweli kwamba amefika. Ukifika Limuru, niko karibu kabisa. Na kweli uko karibu? Kuna mwendo. Ukifika Kangemi, hata mimi ndio huyo hamunioni. Sawa sawa. Na bado ukifika town, na kufika town, ukitoka town sasa umekuja kwa Jogoo Road. Sasa so unaona ukaribu bila kwamba tunasema. So hata mtu akiwa Salgaa ako karibu. Ako Nakuru, ako Naivasha, ako Limuru, ako town, ako hata hapa Donholm. Kwanza anasema hata ninawaona. Sasa hata ninawaona vile, lakini ukweli ni kwamba hajafika. So my point is, huenda in your process ya kukua na Mungu, kukaribia Mungu, huenda kuna hatua bado unatembea ukuje, harakisha ufike karibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kujua ni kwamba vile tunapomwangalia Asaph, kweli alikuwa na Mungu, kweli ameona Mungu ni mzuri kwa watu wake ambao ni wazuri kwake, Lakini anasema, hey, karibu mimi niteleze, kwa sababu nilianza kuangalia mambo tofauti. Anaanza kulinganisha Mungu na vile anavyoona watu wanaishi, vile vitu watu wako navyo. Bwana asifiwe sana. If you want to get closer to God, stop pursuing what people have. Are you getting that? If you want to get closer to God, stop pursuing what people have. Wacha kukimbizana na vile vitu watu wako navyo. You are pursuing what people have. Ukiona watu wako na pesa, unataka kutafuta hata wewe upate nini? Pesa. Ukiona watu wako na mambo kama hii, hata wanakasana kama wanafanya hivi, hata mimi nataka niwe na hii. Chunga sana. When you are chasing what people have, you will not get closer to God, but you will get closer to what people have then. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nimekuja kugundua mara mingi sana, hata ukiangalia vile watu wanakaa, hata mavazi tunavaa haya, hata mavazi vile tunavaa manguo tunavaa tu, ama kulingana na vile unajiona, ama kuna mtu mwingine umeona mahali amevaa alafu ukapendezwa ukataka kuvaa kama fulani. Kuna uwezekano msango, kuna mtu uliona ukasema hata hii nguo nimeona ni fulani, hata mimi nikivaa nitakaa kama fulani. Hata ikiwezekana ukiona akitembea unataka kutembea vile alivyotembea kama amevaa hiyo nguo. So unaona hata mtu kama alikuwa amejipendi kidogo, hata wewe unataka kukaa hivi uone kama itakuwa exactly kama fulani. So you are pursuing that. Na kwa kweli ukianza hivyo, then you cannot get closer to God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile watu wanakula, nimeona hata mtu akiingia kwa nyumba ya mtu aone ameweka Milo hapo, yani ni mikebe, unaona mkebe ya Milo ya koko ya nini iko hapo. So ukitoka pale unaanza kusema kumbe mimi nakunywa tu majani na watu wanakunywa vitu huko nje. So ukirudi kwako unaanza kung'ang'ana kwenda kununua Milo, kununua nini, kununua vitu zote unaweka pale, hata zingine hata hujai taste. Zinakaa aje. Kumbe you are pursuing what people have. Kumbe huyu ni mikebe alichukua tu ama aliokota mahali saa hizo vitu amezipanga pale. Lakini wewe umesumbukana kwenda kununua kwa sababu uliziona mahali. Bwana asifiwe sana. Stop pursuing what people have. Sometimes watu wameingia kwa shimo kwa sababu ya kukimbizana na watu wako na nini. Unakimbizana, tumeona hata wale mnaimba hapa, chunga sana. Ukifuatilia vile wengine wanafanya, utakimbiza vile wanafanya, lakini hutakimbizana vile Mungu anavyotaka. Yaani utakuwa unaona kana kuna watu unaangalia unaona kana wao wamefaulu. So kwako unasema ndio sisi tuwe, inatakana tuwe kama tupate ile, tupate hii ndio uone kana kwamba umefaulu. If you are chasing what people have, kukaa karibu na Mungu itakuwa ngumu. Ndio tunaona hiyo story ya Asaph. Anasema alipoanza kuona mafanikio ya watu ambao hawamjui Mungu, alianza kuona wivu. Bwana asifiwe sana. Wakati unaona watu wanafanikiwa sana na hawamjui Mungu, hata wewe unaona kweli kumbe kusumbukana kwako kuomba ni kazi bure. Afadhali ungeachana na maombi ufanikiwe kama wengine. Basi kweli umefaulu. Si utakuwa umefaulu. Unasema hata watu fulani hata ombi, fulani hata afanyi hivi, hata haendi church, lakini anasikia vizuri. Nilikuwa naona TV jana jioni, nikaona kuna kipindi kile anasema ati watu wawasiliane waonyeshane picha. Ati wameweka tu kipindi kwa TV ati watu wapige picha, ati wapige WhatsApp. Mahali kama ama live unaonyeshana vile kwa nyumba yako iko, as long as unasikiza muziki unaendelea kuenjoy dunia, unaweka TV yako, yaani uko kwa TV uone mtu akiwa kwa akiona TV ile anafanya kwake. So unasema ni kitu kizuri sana, mtu anaona nitaonekana kwa TV, unaona mtu ako huko, yani vile ana dance, vile anafurahi. Sasa nikasema kweli watu wanafurahia mambo kweli. But the more uko na vitu na mambo kama hiyo, then you feel uko satisfied kwa sababu umeonyeshana dunia wewe umeendelea. But nakwambia ukweli, hauwezi karibia Mungu kwa kufanya vitu kama hizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No matter how utasikia wewe umeenjoy vitu za dunia, kukaribia Mungu haiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So your closeness to someone or something, the more understanding you have about them. Sawa sawa. Your closeness to someone or something, the more understanding you have about them. Kwa hivyo ukaribu wako kwa mtu au kitu ndio unaanza kuwa na ufahamu zaidi wa hicho kitu au huyo mtu. Bwana asifiwe sana.
Hapa ndio kuna hatari. Many people gossip about others, but they don't have a closer understanding. Watu wengi wana hiyo mdomo mdomo kusema sema wengine sana, lakini ukweli hawako karibu kuwajua, hawajamfahamu. Na unapata mtu anasema huyo namjua. Ai, ye, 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 ye. Kuna watu wanakujua hata kuliko wewe mwenyewe vile unajijua. Sawa sawa. So many gossip about others, but they don't have a closer understanding, kwamba hawajaelewa huyu ni nani na ni nini, lakini wanataka kuelezea. Yaani mtu akiona tu ukipita anasema huyo mimi namjua kabisa, akitoka hivi ameenda iko hivi. Na unapata hata watu wanataka kuelezea wengine maisha ya wengine. Mtu anaweza kuambia mwingine akwambia vile anajua, unajua huyo mimi ninamjua, ninajua alisoma kufika kiasi fulani, najua huyo amepitia mahali fulani, najua aliona hii, najua alikula hii. Unaelezea mtu mwingine historia ya mtu mwingine. Jameni, chunga sana, wewe sio huyo. Bwana asifiwe sana. At the same time ndio hiyo unaona watu wengine wanataka kuelezea kuhusu Yesu kabisa, unataka kuongea mambo ya Mungu, lakini ukaribu na yeye hauko, haumjui. Ni ngumu sana kuzungumzia mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Utayaongea lakini hata mtu akifuatilia vizuri kweli kwa haiko. So ni vizuri sana kuwa na ufahamu. Usipokosa ufahamu wa ukaribu itakuwa ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Tunaona mfano wa Danieli. Danieli wakati walikuwa na wakiwa vijana, waliposema kwamba wapewe vyakula nzuri, waliambia huyo mkubwa akamwambia, hapana, sisi tupatie tu chakula tu mboga mboga, hatutaki hizo vitu nzuri ya. Huyo mtu alisema, jameni, hapana, mnataka kuniharibia kazi. Mnatakana mkule hivi, mkikonda sasa watasema aje? Akamwambia hapana, wewe tupatie hizo, baada ya wiki moja utuangalie na uangalie wale ambao watakuwa nakula, uone kama ni sawa ama si sawa. Mtazamo wa maneno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kulingana na wakati walikuwa wanakula hizo vyakula, wewe unafikiria mwenye alikuwa amewapea alikuwa anafikiria nini ndani yake? Judgment yake ilikuwa gani? Alikuwa anafurahia kwamba wako vizuri? Unasema sasa hawa wanataka kunitesa, sasa nitakapoulizwa na niliwapea nini, si itaonekana mbaya. So sometimes in life unaweza kuwa wewe unapitia maisha ambayo haukuli kama watu wengine. Huenda una struggle sana, una strain sasa kulingana na vile mtazamo watu wanaona, kila umeamua hata kutumia ili utengeneze maisha yako ya kesho, watu wakikujaji kana kwamba wewe hautumii common sense. Bwana asifiwe sana. Maana ukitaka kufaulu baadaye mpaka sacrifice leo. Sacrifice utakayo make itakusaidia kwenda kwa hatua nyingine baadaye. Huwezi kusema unataka kununua shamba, lakini kununua kwako shamba kwamba hujajipanga leo, ujistrive kujitengeneza ndio ununue hiyo shamba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huenda judgment ya life yako leo watu wanaibase ama they base that on your present situation. Hali yako ya leo haiwezi kudefine mahali unaenda. Bwana asifiwe sana. Huenda leo huo unapitia mambo mazuri, lakini baadaye uende mahali mbaya sana. Lakini huwa anasema heri upitie hata kung'ang'ana, lakini umalize na Mungu vizuri. Amen. So a closer relationship with God is not how good you eat. Uhusiano mzuri na Mungu sio kumaanisha vile vizuri unavyokula, how good you eat. Unajua watu wengine wanaona vile unavyokula, wanakula vyakula nzuri sana, hao wako karibu na Mungu. Kwa hivyo it is not about how good you eat. It is not how good you wear. Unavaa vizuri sana. Kuna watu wanavaa vizuri kabisa, lakini hawana relationship na Mungu. So mavazi isiwe kigezo cha kuona kana kwamba huyu mtu kweli ni ana uhusiano na Mungu. Mtu anaweza kuvaa vizuri hata afunge kabisa mpaka mapua mpaka masikio, kana kwamba ni heshima, lakini ukweli ni kwamba hakuna close relationship na Mungu. It is not how you work. Sio vizuri vile unavyojua kufanya kazi vizuri ati ndio una uhusiano na Mungu. Ndio kuna watu wanadhani hao wanajua kuwork vizuri. That is not what defines closeness to God. It is not how good you sing. Unaweza imba vizuri sana ukweli, Lakini kuimba vizuri sio uhusiano bora na Mungu. Bwana asifiwe sana. It is not how good you play musical instruments. Watu wanaamini labda kama unacheza sana, kama ni keyboard unacheza, kama ni guitar, kama ni drum unacheza kabisa na ujuzi, ni uhusiano. Ni ukweli? Ina prove uhusiano na Mungu. Unawezekana unacheza hivi tu lakini huna uhusiano na Mungu. Inawezekana. Niliambia watu, where is the best entertainment? Ni kanisani ama nje? Best entertainment iko wapi? Nje ama kanisani? Church. Church ndio wacheza keyboard kamili wako kamili wale wataalamu. Kwa church ama nje? Chunga sana bwana. Ukisema church. So church nayo kwa kusimama msimamo yake, church inasikiza wapi? So akisikiza hivyo anataka kuleta hiyo wapi? Ninaamini kabisa huyu mjamaa anaitwa nani? Huyu ameimba Kanungu. Eh? Anaitwa nani mwenye ameimba Kanungu? Eh? Mwenye ameimba Kanungo. Eh? Kumbe mnajifanya tu hamjui. Mnajifanya tu hamjui, yani mtaka kuonekana ati mnajua kusema ati pastor, hata leo mimi najua huyo. Mnawajua hao wote, mnawajua kabisa. Hata ukiweka mtu unasema huyu ni fulani. Unataka kujua kama mimi nasema nilikuwa ninajua lakini sikutaka kusema kwanza aseme ninajua. Sasa Atieno Aloka ndiye ameimba hiyo wimbo, si ndio kweli? Huyo mjamaa kuna wajamaa na keyboard. Ile keyboard si inaongea kuongea. Wakifinya namna hii inaongea keyboard, inaongea mpaka maneno yani kabisa unasikia. Yaani unaweza kosa kuamini ni keyboard wanacheza. Lakini mbona anacheza keyboard mpaka inaongea maneno kabisa, kitu inaongea mpaka unasikia ndio. Wewe unataka kuniambia huyo jamaa akikuja hapa kucheza keyboard hapo namna hii sasa tutaona Mungu amekuja ama tutaona shetani amekuja? Tutaona aje? Tutasema Mungu ametukumbuka leo kabisa bwana. Hey, ndio. Mungu mwenyewe leo ametembea kwa keyboard. Finya kidogo, unasikia ndio anasema haleluya. Hivyo ndio nimesema, hivyo ndio tunashabikia vitu za uovu sikitutoa kwa Mungu sisi. So chunga, sio vizuri how you can know hata kuimba ama kucheza vitu ndio karibu na Mungu, no. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So usitishike na kuwa unajua kidogo, usitishike ni kana kwamba haucoordinate mambo vizuri. Unaweza kosa hivyo, lakini if you are with God, that is what is important, what matters. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo, it is not how good you preach or teach. Unaweza hubiri vizuri, you can teach vizuri, but that is not what defines a closeness with God. Watu wanahubiri ndio, lakini bado. It is not how you help. Watu wengi wanasaidia. Watu wengi wanaamini kusaidia watu ni kukaribia nani? Mungu. So unaona akitembea anasema mimi hata sitoangi fungu la kumi, lakini mimi nasaidia maskini. Anataka kufanya unaamini that is now kukaribia na Mungu. That will not count in your relationship or closeness to God. No matter hata utasaidia watu wote, maskini wote, huku wote Embakasi, lakini hiyo haita define kwamba wewe uko close na Mungu. Bwana asifiwe sana. It is not how great you give. Sio wingi ule unatoa. Unajua kuna watu wengi wanaamini katika wingi wa kutoa, wanaamini kutoa kabisa, nikitoa pesa mingi, nitoe sana, nitakuwa imenikaribia na Mungu sana. Mungu hahesabu hata useme hii kanisa nitajenga ni mimi tu nimenunua yote nifanye. Haiwezi kufanya ukae karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is not how often you attend a fellowship. It is not how often you attend a fellowship. Sio mara nyingi unazoingia katika mikutano. Unajua kuna watu wanaamini nimeingia mara ngapi mkutano, nimeingia mara ngapi. Unaweza ingia Jumapili zote lakini they change you nothing.
Maana unakuja tu kanisani unakaa kama mzigo, tena unamaliza unaenda nyumbani, unakaa kama mzigo unaenda nyumbani. Nikusikiza tu ikitoka hapa, alafu watu wengi wako kwa kitabu ya Peter. Mnajua kitabu ya Peter? Ni gani hiyo? Eh? Unajua kitabu ya Peter? Kitabu ya Peter nikiuliza injili ilikuwa aje namna gani, unasema ilipi? Hey, leo injili imepita. So unamaanisha aje? Ilikuwa inakupita ikienda. So watu wengi kwa kitabu ya Peter, leo injili ilipita. Na kweli ilipita, yeye hana chochote. Bwana asifiwe sana. Jiulize leo hii kweli, sasa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba. Umehubiriwa sermons ngapi? Kutoka Januari mpaka sasa. Ujumbe ngapi umesikia kutoka Januari mpaka sasa? Wacha miaka ingine mpaka sasa. Wewe ni ujumbe ngapi umesikia kutoka Januari mpaka sasa? Umesikia ujumbe ngapi? Umesikia nyingi. Maana umesikia ujumbe ngapi? Mingi. So mingi ni nini imekubadilisha? Hakuna. Hakuna. Umesikia ujumbe ngapi? Nini imekubadilisha? Bwana asifiwe sana. Kevo, how many messages umesikia since January mpaka sasa? What have they done to you? So kama hakuna kitu nakusaidia kweli, sasa maana ni nini? Na nimeambia watu, unaona hata hizi vitabu mko nazo. Hizi vitabu mnaandika. Unajua watu wengi ni pretenders. Na hizi vitabu na unajua kuandika tu mzuri, lakini hakuna maana. Ukimalizana na hii kitabu unamalizana naye hapo mbele kwa baba. Umeenda. Hiyo maneno hata hujui hata ilikuwa aje. Tena unakuja Sunday uko serious na kitabu. Lakini ukweli you are just una decorate kitabu yako na maridadi tu minya ilikuwa hivi. So why should you strain yourself kung'ang'ana tunaandika, but you are writing this that will not help you. Bwana asifiwe sana. Maana kwa kweli ukitaka hii maneno ikusaidie mpaka iwork for you. Why did this message come to me? Urudi uichambue, urudi nyumbani. What is mine? What is my portion? Now what should I come out nayo kutokea hapo kwamba nimebadilika? Bwana asifiwe sana. We are not here to make you happy na messages. We are not here kuentice kwa mambo kwa kukuambia tu ufurahi. Hii ni neno la Mungu ambalo yafaa ni work in your life from physical to spiritual changes in your life. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanasikiza tu, wakimaliza ikitoka hapo wanasalimiana, ah, hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Tukikuwa namna hiyo ndio tumesema we will never come close to God. Hatutakuwa na close relationship na Mungu. Amen. Wangapi wakitoka hapo wanaenda kweli kuchunguza maneno ambayo wameandika na Biblia? Wangapi waenda kusema kweli tulisoma hii, unaenda unachukua Bible, unarudi kuangalia kweli, unasema ninaangalia point hii, ninakuja kuangalia hii, unasoma, tunasema kwa tumeanzia kama hapa tumesoma hiyo Psalm 73. Kuna 72. Kuna 74. Unajua ni oh, kwa hivyo ilikuwa inamaanisha nini? Oh, hapa ilisema na ile ilikuwa na mimi, huyu ni huyu na mimi. Maana hiyo ndio utapata ufunuo hata ukikuja anasema oh, kumbe nahitajia kubadilisha hii. Unaona sasa mwenyewe anasema ni karibu mimi niteleze nikiangalia mpaka nilipoamua kwenda nyumbani mwa Bwana. Ndio nikaanza kuona maneno tofauti, nikafungukiwa na Mungu kuona vile Mungu anavyopanga kwa maisha. Si vile watu unavyowaona ndivyo Mungu ameweka barabara yao. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wameamua kufurahia katika maisha yao. Hata ukisoma Luke chapter 16 utaona pale Mungu wakati alikuwa anaongea na yule tajiri na Lazaro, wakimwambia huyo, kumwambia tajiri, wewe hata kama unaongea kwa maisha yako, wewe ulipata mema yako, na saa hii Lazaro naye anapata mema yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si ni afadhali kuteseka saa hii, lakini baadaye furahia na Mungu. Lakini watu wengi wanataka namna gani? Wafurahie saa hii. Wanasema hiyo ingine inakuja tutaonea mbele. Tulikuwa na mke wangu kule Makongeni, kijana mwingine akaniambia, mnasema sigara ni mbaya, mnasema hivi vitu yote ni mbaya, kule kuna moto. Akaniambia, akatuambia kama hii vitu ni mbaya, nyinyi mmeiona hiyo uzuri.
Hiyo mnasema kuna mbinguni kuna mauzuri, mmeiona? Si hata nyinyi mnangojea. Sema kama nyinyi ngojeni hiyo mazuri, wacha mimi nikula yangu saa hii. Tukifika huko nyinyi mtakula hiyo mazuri na mimi nitakula hiyo yangu, itakuwa huko mbali. Hivyo ndio watu wamefika mahali kwa maisha kuamua life. Bwana asifiwe sana. Chunga. Na unajua sometimes people tend to think Mungu mambo yake ni vile wanadamu walivyo. So watu wengi wanafikiria kama hata kuna moto wa milele, wanadhani moto itawaka ya kusongesha kuni ndani, inaisha, inapoa, inakuwa moto itakuwa kulingana na Mungu mwenyewe, si kulingana na vile tunaona. Na hii itakuwa kuchomeka vile tunaona tumechomeka, si mtu anasema si nitaenda nichomeke nikufe iishe. Imagine utakuwa na mwili ambao haukufi. Sawa sawa. Utakuwa na mwili ambao haukufi, hata ukichoma haufanyi nini? Haukufi. So imagine utachomeka wakati wote. Itakuwa mbaya sana. Yaani afadhali hata yaani ingekuwa ni kama hii ya kuchomeka iishe, hiyo story iishe, hakuna. Itakuwa ni milele hivyo, mwili uko nao haukufi. Ndio ulisema utatamani kifo ingelikuja hiyo uchungu iishe, lakini haiko. Sasa wewe ni kuchomeka tu, ukijaribu kuangalia maneno, please, it is good we have a closer relationship with God now. Bwana asifiwe sana. So kama mtu anatazamia kusema hiyo ni kitu kidogo itaisha, si bora nimeenda nimekufa, hiyo maneno imeisha. Hapana, utakuwa ni permanent, eternal. Kama uko kwa uzima milele ni eternal, kama uko kwa jehanamu ni eternal. Kwa hiyo wewe unaungua tu, unakuwa asubuhi mpaka jioni hivyo, every day, every day, every day, every day. Why should you wait for that such a pain? We can change now and be close to God. Bwana asifiwe sana. What is your purpose in fellowship? Lengo lako katika mkutano ni nini? Sasa wewe umekuja mkutano kama leo, sasa uko kwa ibada. Lengo lako ni nini? Lengo lako je kwa ibada ni nini kabisa? Unatoka nyumbani, unaamuka, unakasana kabisa, unakuja. What is your purpose for fellowship? Do you have your own hidden agenda? Maana watu wengi pia wanakuja katika fellowship with their own hidden agenda. Wewe umekuja kanisani lakini uko na kusudi lako tu ndani yako wewe mwenyewe ndio unajua tu. You have your own hidden agenda. Uko kanisa ndio, lakini uko na hidden agenda tu, uko nayo tu, utaitimiza. Chunga sana. Bwana asifiwe sana. Or you want to advance your network. Unataka kuwa na network kubwa, yaani uko na marafiki, unasema niko na watu, najua fulani na fulani ananijua, fulani ananijua. Mbona unasema uko na network kubwa? Watu wengi wanadhani wanaenda kwa fellowship ndio kuwa na network kubwa. Or you come to enhance your relationship with your heavenly Father. Au unakuja kuhamasisha uhusiano wako na baba yako, to enhance your relationship with the heavenly Father. So wewe ni yule unakuja network ikue kubwa, ama unakuja kuwa na hidden agenda. Na watu wengi wamekuwa makanisani na hidden agendas nyingi sana. Matokeo tu utayaona. Nimekuwa nikisema kila wakati, if you are for God, God is for you. If you are pretending, pia utaona tu. If you are serious with God, God will be serious with you. Hakuna lolote litakuja kwako liwe ni mlima kwamba Mungu hayuko mbali na wewe. Itawezekana tu katika jina la Yesu. Amen. Lakini ukiona maneno inakuja mpaka inataka yaani mpaka unaona ni kama hata Mungu hayuko na una give up, jua tu kuna mahali ulicompromise na dunia na inakutesa. Bwana asifiwe sana. So chunga sana how you act, how you live, how you conduct yourself, ita prove your relationship na Mungu. So stop judging situations physically. Stop judging ya kuhukumu situations physically. Yaani usiendelee kuhukumu vile unavyoona tu maneno kwa watu na vitu na hali, unaisema ninaona hii Hivi ninaona hivi, yaani umeshakamilisha. Yaani kuna watu hata ukiwaona kulingana na vile wanakaa, kuna watu wameshapangia, hata unaona huyu hatamaliza mwaka, si ndio? Hata vile unamuona unaona huyu ni kama hii mwaka hata akimaliza ni bahati, ni kama anaenda kwenda kuanguka next. Lakini ukweli ni kwamba si wewe unampea pumzi, pumzi mwenye anampea pumzi atamfikisha tu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna watu wameona mtu akiwa mgonjwa mpaka ukisikia nduru mahali unajua tu, hata mwenyewe hata ungojee kusema, unasema fulani huyo ameenda fulani. Yaani hata mwenyewe ameshaambia watu huyo hakuna hapo. Tusinajua tu fulani alimalizika. Kesho yake unasikia maajabu sana, ni kwamba nasikia hata si yeye, ni mtu mwingine tu alienda, yeye yuko. Na mwisho wake huyu mtu anapona. Bwana asifiwe sana. So my point ni kwamba kuna watu wanakuwa hata wakikuona wanajua hauta make kulingana na vile wameona maisha yako, kazi hauna, sijui namna gani, wanajua huyu, nakwambia within next, kufika tu next month atakuwa anaenda ushago. Huyu Nairobi huyo. Huyo Nairobi ni shamba la mawe. Atuulize sisi, kwani wewe umefanya nini? Unajua ndo nasema atuulize sisi. Wewe umefanya nini? Ni neema ya Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Si kwamba una ujuzi kuna nini ndio umetoboa, ni neema tu ya Mungu. Kwa hivyo ukiona watu wengine wanahangaika, watakie kila la heri, wafaulu kwa hali zao. Bwana asifiwe sana. Ikiwezekana kuwa daraja ya wengine kuona tumaini, wanaweza endelea maisha. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anakuja kulilia na kuambia vile maisha iko ngumu, hajalipa nyumba, iko namna hii, mambo iko na mambo. Hey. Unajua vitu vingine ikifika mahali kama hapo hakuna haja ya kupigia watu kelele na kusumbua watu. Enda nyumbani. Enda ushago, labda hata unaweza lima shamba yako, labda unaweza fanya kitu na huko nyumbani, mambo ikue. Yaani unadhani unapea mtu advice. Sawa sawa. Sympathize with people kwa situation zao. Huenda si permanent, ni mtihani tu. Bwana asifiwe sana. So usihukumu hali kwa kuangalia tu na macho ya mwanadamu. Unaona vile inakuwa. Yaani nimeona hata watu mpaka saa hii nimeona hata kuna watu wanasema Ruto atatoboa kweli. Kuna watu mpaka wanasema, hata wachungaji wanasema wengine Ruto yaani kufika hata Disemba itakuwa bahati. Kabisa kabisa kabisa, wanasema kabisa, wamesha wanasema huyu, ai, mambo imekuwa mingi huyo, hata Mungu amemkataa, iko hivi. Na sometimes we are judging kulingana na vile tunavyoona. Sisi let us do our part being right with God. Tusihukumu vile watu wanahukumu tu. Yaani tukiangalia katika Biblia tunaona mtu ambaye anaitwa Farao. Nani alifanya Farao awe vile alikuwa? Nani alimfanya? Nani alimfanya awe kaidi? Si ni Mungu mwenyewe? Na alisema nitamfanya awe hivyo ndio watu wanijue Mungu niko. So kuna uwezekano hata Mungu amue mtu mbaya awe Kenya ndio watu wajue Mungu yuko. Bwana asifiwe sana. So wakaendelea kusema huyu Mungu hataki Mungu, kwani Mungu aliwaambia kuna Mungu na anataka yeye kukaa vile mnataka. Wewe hata udhani kwamba ni malaika utaweza kupata ukapata kitu kingine ukasema wa afadhali hata hivi. So be careful. Don't ever celebrate on something you don't have. Thank God for what you have. Amen. How is your lifestyle? Maisha yako yako namna gani? Your own lifestyle. How do you conduct yourself? Do you bribe your way? Yaani unahongana ndio mambo yako yaendelee. If you're bribing your way, hakuna vile ambavyo utakuwa umebribe your way na uwe close na Mungu. Utablock Mungu kabisa in your life. So ukifika mahali popote pa bribe, pa hongo, kimbia. Wachana nayo, itakuzuia na Mungu. Bwana asifiwe sana. God is faithful and always close to those who are righteous. God is faithful always and close to those who are righteous.
Close to Him, to God. He opens your eyes. He opens your eyes for you to stop envying the ways of the wicked. For you to stop envying the ways of the wicked. Envying ni ile ya kusema kuwaonea wivu. Kuonea wivu wale ambao ni wadhalimu, waovu. Ukiona maendeleo yao unasikia wivu, unasema ningekuwa mimi, ningekuwa mimi. Mungu ukiwa karibu na yeye atakufungua macho uone hizi vitu zao zote zina mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tumesoma katika hiyo 73 verse 15 na 20, utaona vile Mungu amezungumzia. Amewaacha kwa njia ya utelezi. Wewe unadhani watu wamesimama, lakini Mungu amewaacha kwa njia ya utelezi kwamba wanaenda, lakini Mungu amewaachilia wapotee tu kwa hiyo giza yao, kwa sababu wameamua. Na wewe unakimbizana nao. So usikimbizane na mtu ambaye anapotea, alafu unafuata kupotea kwake, unadhani wewe umefaulu. Amen.
Amen.
Strive for humbleness. Strive for humbleness in your life. Strive for humbleness in your life. For it is by this only you can see your wrongs and ask God for forgiveness. It is only by being humble you can ask God for forgiveness and continue in a relationship with God. Kuwa mtu wa kunyenyekea, kujishusha, kujielewa, ndiposa unaweza kuona makosa yako ukaomba Mungu msamaha na mkaendelea na uhusiano. Ukaona mahali unakosea ukasema Bwana nisamehe, ukashika safari ukatembea na Mungu kuendelea katika mambo. Amen.
Amen.
How faithful am I? How faithful am I in my life? It is a personal question. How faithful are you in your personal life? Maisha yako mwenyewe uko mwaminifu aje? Uaminifu wako una prove kukuwa karibu na Mungu ama kuwa mbali na Mungu? Unaweza kujiangalia wewe mwenyewe. Are you ready to get back to humbleness? If yes, the answer is repent and make a turn back to God. Unataka kunyenyekea? Geuka, tubu, urudie Mungu ili uwe karibu na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uende umekuwa hapa, umekuwa uking'ang'ana sana na maneno, unataka maisha yaende vile wengine wanaenda, vile watu wengine wanakula, unaona ungependa kuwa vile wakina wa fulani wanakuwa, unang'ang'ana na mambo vitu wako nazo watu, lakini uhusiano wako na Mungu unaua. Mungu hajakuacha. Unaweza sikia neno hili ukasema hapana, nageukia Mungu nitembee na njia zake tu, nageukia Mungu nimpendeze tu, namgeukia Mungu nimsikie tu, sikie tu sauti ya Mungu, sikie tu anasema nini, anataka nini. Furaha yako ni kuona Mungu ainuliwe tu na maisha yako peke yake, maana tu ndio mwisho wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Yaani uwe na mali, uwe na afya, uwe na nini, mwisho ya mambo haya yote ni kwa Mungu. Kwa hivyo kuliko kungoja the last minute, mgeukie Mungu tu, alafu iwe ni Mungu tu maisha yako. Amen. Ukiamua hiyo uamuzi, ndio Mungu anahitaji katika maisha yako, ili utembee Kama mshindi kwa maisha haya sasa. Hata kama unapitia changamoto, uone hizo changamoto, wewe unaona kule unaenda. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama unapitia matusi, uone hayo matusi, unaona kule. Bwana asifiwe sana. So haimaanishi wokovu ni bed of roses. Hapana. Kumaanisha kukaa karibu na Mungu inamaanisha unaona yale unayaona, lakini hauko hapo, unaona kule unaenda. Maana kule unaenda ni uhusiano mzuri na Mungu na kufaulu kuliko yale unapitia sasa. Bwana asifiwe sana. So ni wewe kujihoji na kujua ninapitia nini, naweza kubadilika nini. Ndio Mungu anasema repent, change, my child, come back to me. Tuwe na uhusiano. Kile Mungu anafanya ndio tubarikiwe ni kuwa na uhusiano na yeye. Kile Mungu anataka ndio sisi tusikie baraka zake, sauti yake, ni kuwa na uhusiano na yeye. Without a relationship with God, tutaomba ndio, lakini avails nothing. Tutatoa sadaka zetu, lakini hakuna mabadiliko. Tutakuja kanisani, lakini hakutakuwa na mabadiliko. But with a relationship with God, whatever we do, God backs it up and will succeed in Jesus' name. Amen.
Amen.
So you are there. Sijui ni nini inaweza kuwa imefanya wewe umeona kana kwamba Mungu wewe uko mbali na yeye ama hakusikii. Unaambiwa turn, switch. Hiyo giza ulikuwa unaona switch, toka hapo change. Hapana, mwangaza iko pande nyingine, geukia Mungu kwa mwangaza. Uanze kuona, uanze kufunguka macho, uanze kuona baraka zile Mungu ako nazo na wewe katika maisha yako. We are all blessed. We are all victors. We are all conquerors in Jesus' name. Amen. So Mungu atusaidie sana ili tusimame katika pengo kufanya yale Mungu anakusudia katika maisha. Amen. So tusimame.